Niffer ameweza kujitokeza kwenye peji ya Good People Gang. Hii ni gang ya Zuchu baada ya kuwa wameposti hii video ya Diamond na Zuchu akiwa location. Diamond Platnumz alikwenda kumpa company kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa safi katika location Zuchu alipokuwa akishoot video ya Amanda ambayo kwa sasa imeshatoka na inafanya vizuri kweli kweli huko kwenye digital platform ya YouTube, ambako Good People Gang wameposti hii video na kusema pale ambapo unakuwa na mume ambaye pia ni bosi wako na anahakikisha kwamba msanii wake au mke wake vile vile anakuwa vizuri kwenye set. Sasa Niffer bwana akatia comment hapa ambapo Niffer amelalamika akidai kwamba video imekuwa fupi sana. Yani alikuwa Niffer anatamani hiyo video iendelee iwe ndefu ili aendelee kuenjoy penzi la Diamond na Zuchu.
Yeah. Yo, you know I get rid of that shit quickly.
Amanda coming out very
Yako tayari, ngoja badilishe kwanza hizi.
Yes, I am.
Hizi zinguo za wewe style.
Either way tunafahamu kuwa Zuchu ni Niffer ni rafiki sana wa Zuchu na urafiki wao ulianza pale ambapo Niffer alipewa ile tenda ya kuuza vijora vya party ya Zuchu ambayo ilikuwa ni wimbo wa Zuchu na D-Voice. Kwa hivyo akaamua kutengeneza party ambayo watu walivaa vijora. Niffer akapewa ile kazi ya kuuza vile vijora. Kuanzia pale Niffer humwambii kitu kwa Zuchu aisee. Amekuwa ni mtu ambaye anamshabikia sana. Hata kipindi zile picha za ndoa zimepostiwa na Diamond Platnumz, kile kitenge ambacho ile kanga, sijui ni kanga, sijui kitenge kanga ambayo Zuchu alikuwa ameivaa, Niffer alianza kuuza kwamba kanga Niffer ipo dukani kwetu. Hatari kweli kweli. Sasa Niffer anasema video imekuwa ni fupi sana jamani ya Diamond na Zuchu. Anasema tunaombeni part 2. Huyu anasema vitu vipendavyo Niffer. Huyu anasema inakera kinoma ikiwa hivi, vitu pendwa kabisa. Umeona kumbe tupo wengi tulioona video fupi. Huyu anasema Niffer, na sisi kama wateja wako tunaomba mrejesho wa yako na OG. So Niffer anamuoji pia kwamba bwana, sisi kama pia wateja wako tunaomba mrejesho, wapi ulifika wewe na OG? Niffer bwana na OG inawezekana ndo hivyo penzi pia linapumulia mashina au wameshatengana kabisa. Kila mmoja inawezekana yuko na maisha yake. Huyu anasema kwamba Niffer na kuelewa na kuelewa unavyojisikia. Huyu anasema ila Niffer yatima wa mapenzi unatiaga huruma wewe. Huyu anasema kwamba Niffer unataka ukapigie puju na anasema pati tu ya nini mwa fulani. Huyu anasema kwamba Niffer da kwa wiki moja kucheka. Huyu anasema kwamba unitumie wakikutumia inbox Niffer. So huyu hapa anasema kwamba Niffer endapo watamtumia hiyo video inbox basi hakikisha kwamba pia huyo anamtumia. Basi ndio maana kuna shabiki mmoja ambaye alitia komenti yake na kusema kwamba Niffer hawajui kuwa sisi wengine ndo furaha yetu, wamenikera kweli kweli. Allah zidi kuwapa furaha kila siku na wazidishie riziki katika kazi zao.